Eat.
Wakati mnaenda kula, tumia muda huo pia kula kiroho.
While you go to eat, use that time to eat spiritually.
Nenda kapige magoti, sali mara tatu.
Go kneel down. Pray 3 times.
Sala ya Baba yetu uliye mbinguni.
Our Lord's Prayer.
Jianointi, rudi darasani.
Anoint yourself. Then go back to the class.
Jioni kabla hujalala, piga sala yako mara tatu
In the evening before you sleep, pray your prayer 3 times.
kwa moyo wako wote.
With your whole heart.
Na unapopiga magoti, ikiwezekana, weka mikono yako hivi,
And when you kneel down, if it's possible, put your hands like this
inua macho yako mbele za Bwana, au waweza kuinama.
and lift your eyes before the Lord. Or you can bow and pray 3 times.
Sali mara tatu. Una Mungu atakayekusaidia.
You have God who will help you.
Wakati wengine wana mapepo na mashetani, wewe una Mungu atakayekusaidia.
While others have demons and devils, you have God who will help you.
Kama kuna watu kwenye bweni lenu wanakusumbua, wewe tumia anointing tu, anoint hata kitanda chako.
If there are people in your dormitory that are troubling you, just use anoint. Just anoint even your bed.
Haonekani mtu atakayejaribu kukugusa.
Nobody will be seen attaching you.
Wataumia wenyewe.
They will be hurt themselves.
Na kitu kimoja, unapoenda shuleni usiogope chochote.
And one thing, when you go to school, do not be afraid of anything.
Amini Mungu.
Believe God.
Sawa sawa?
Okay.
Usiogope hata ukisikia stories sijui kuna wachawi na nini, waogope wengine, lakini wewe usiogope.
Do not be afraid when you hear the stories of witchcraft. If they are afraid, let them be afraid.
Wewe una Mungu ndani yako mkuu kuliko kitu chochote cha nje.
You don't be afraid. You have the greater God in you more than anything else.
Imeandikwa, aliye ndani yetu Mungu ni mkuu kuliko walioko duniani.
It is written, the one who is in us, God, is greater than the one who is in the world.